Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna dhana moja na kauli moja ambayo huwa inapendwa kuzungumzwa kwamba watu wenye ulemavu ni kundi lililosahaulika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hiyo kauli naikataa na ninaipinga kuanzia leo kwamba si sahihi. Ninasema hivyo kwa sababu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lingekuwa linajua kwamba kundi hili limesahaulika, wasingeweza kukaa na kutoa waraka mwaka 2017 wa kuweza kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu. Lakini wanaosema maneno hayo ni wale ambao wanatumia nguvu kwa ajili ya kupora haki za watu wenye ulemavu. Mimi nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan, ni mama shupavu na mwenye kuangalia makundi yote. Ndio maana nakwambia watu wenye ulemavu baada ya kuona kwamba jina limepitishwa, wote walishangilia.
Kama mimi mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kwimba, kwa jinsi nilivyopokea, nimepokea kwa shangwe sana, kama inavyoonekana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyopendekezwa na halmashauri kuu. Kwa kweli tulimpendekeza na tulifurahi sana, lakini pia kuna mgombea mwenza ambaye ni Nchimbi, na yeye tumempokea kwa shangwe pamoja na makamo mwenyekiti Wasira, lakini pia na Hussein Mwinyi na yeye pia tumempokea kwa shangwe kubwa sana, sisi kama Watanzania kwa ujumla. Waelewe tu kwamba rais ndio Samia Suluhu Hassan, kwa sababu na wao wenyewe wameunga mkono kwa ujumla. Naamini kabisa Watanzania tayari wameshaelewa kwamba rais ni Samia Suluhu Hassan katika nchi hii.
Sisi kama SMAUJATA tumelipokea kwa shangwe kubwa, kwa sababu ni mama mpinga ukatili namba moja ambaye sisi tuko chini yake, tunamsaidia mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mpaka taifa. Mama Samia anapambana sana kuhakikisha nchi yake haina ukatili wowote. Na mimi kama kamishna taifa ninasema kwa niaba ya SMAUJATA wote, tumempokea na tutampigania mpaka mitano ikamilike. Lakini wanasema figa moja alingiki chungu. Yuko pale mzee wetu mzee Mwinyi, yuko mzee Wasira, yuko Dr. Nchimbi. Hawa ndo viungo wachezeshaji. Naomba tuungane nao kuhakikisha wanamuunga mkono na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kufanya vizuri, kwa sababu wote ni majemedari. Asante kwa kunisikiliza.
Ni katibu wa chama cha wavuvi Ziwa Victoria. Tumepokea kwa mikono miwili azimio ambalo lilipitishwa na mkutano mkuu taifa kwa kumteua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Dr. Nchimbi kwa kuteuliwa pia kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Na kama haitoshi, pia tunampongeza mzee wetu Stephen Wasira Tyson kwa kuchaguliwa kwake kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini bila kusahau kabisa, kwa sababu Zanzibar uvuvi ndipo ulipo, hatuwezi kumsahau Dr. Mwinyi kwa kuteuliwa pia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar. Sisi wavuvi mwaka huu, baada ya kusikia majina haya, tulisema tunasubiria tarehe, tunasubiri muda, tuko tayari, uchaguzi tulishamaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipoteze muda, sisi tunaungana na mkutano mkuu. Asanteni sana.
La kwanza ni pongezi kwa Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyake vyote, kamati kuu, halmashauri kuu pamoja na mkutano mkuu kwa maamuzi ambayo wameyafanya ya kutuletea Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kuwa mgombea katika uchaguzi ujao ambao tunaenda kufanya mwaka huu 25. Sambamba na hilo, akiwa pamoja na mgombea mwenza ambaye pia ameshatajwa ambaye ni Daktari Emmanuel Nchimbi, na upande wa Zanzibar wa mgombea wetu ambaye ni Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Baada ya salamu hizo, haya yote ni maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na hivyo kupitia hiki ambacho leo chama mnakifanya, sisi watu wa serikali tunayo kila sababu ya kuwaomba wananchi watupatie tena Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kuja kuyafanya makubwa zaidi ya hiki ambacho ameendelea kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko eneo la SGR, kazi inaendelea kufanyika kwa asilimia kubwa, na mpaka sasa hivi zaidi ya asilimia 60 tayari ya ujenzi wa SGR kwa loti ya mwisho unaendelea, na kazi hii itakamilika ili tuweze kuunganisha takriban miezi miwili kuanzia sasa, daraja lile litaanza kufanya kazi na hivyo litaenda kuunganisha wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine yote na mikoa ya jirani pamoja na kwenda nchi za nje ambazo zinapakana na kanda yetu ya Ziwa. Na kwa kufanya hivyo, maana yake tunaenda kuinua na kuimarisha uchumi wa wananchi wetu ambao kimsingi kwa muda mrefu walijikuta wanapoteza muda wa kutafuta namna ya kuvuka katika daraja letu lile ambalo lilikuwa bado halijajengwa.
Yetu kubwa ilikuwa ni kuratibu ili kusudi tukio hili kubwa ambalo tunalo hapa basi lifanyike. Kwa hiyo mimi kwa namna ya pekee naomba niwapongeze sana makundi yote mlioamua kufanya tukio hili kubwa kwa ajili ya kuwapongeza wagombea walioteuliwa kwa ajili ya kugombea kwenye uchaguzi wetu unaokuja. Shukrani za pekee mimi na nyie, naomba niungane na nyie kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wetu, kwa kuteuliwa, kwa kupendekezwa na kuchaguliwa kwa kura zote za ndio, kura 1924 zilizokuwa pale ukumbini zote zilipiga kura ya ndio kumchagua kuwa mgombea wetu pekee kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2025, Hussein Ali Mwinyi, wajumbe wa NEC kumchagua, lakini na mkutano mkuu kumpendekeza kuwa mgombea urais kwa Tanzania visiwani. Lakini ndugu zangu, katika mapendekezo mengine yalipendekezwa kuongezwa wapiga kura kwenye kura za maoni. Naomba nipongeze sana mabadiliko hayo, sasa yamepanua wigo na demokrasia kubwa kwenye chama chetu, kwamba viongozi wachaguliwe wawe watu wengi ambao watapiga kura kwa ajili ya kupata wagombea waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo ni pendekezo ambalo kwa kweli limeleta tija na litatoa sasa yale mambo ya kwamba mimi na wajumbe wangu nimewaandaa. Sasa itakuwa kila mmoja atatambua kwamba mimi natakiwa kufanya nini kwa ajili ya kwenye chama chetu. Lakini pia mapendekezo ambayo yalisema kwamba sasa kwenye mchujo yatachujwa majina matatu tu ndio yatakwenda kwenye kupigiwa kura. Hii nayo ina maana nzuri pia, kwa sababu kuna uwezekano wa kuleta majina labda 20, 30, lakini ambaye akaongoza labda akawa hana sifa ya kuwa kiongozi pamoja na kuwa ni mwanachama.